Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Tuko hapa na mwanadada Zuchu ameweza kuzungumza kuhusiana na issue ya wimbo wa Till I Die. Wimbo wa Till I Die ambao kamshirikisha Spyro kutokea huko Nigeria. Till I Die, ngoma fulani hivi kali sana, ngoma fulani hivi makini, ngoma fulani safi. Zuchu anasema uwimbo una yani anao ndani zaidi ya mwaka mzima. Yani wewe unauona mzuri na nini, usizani umetungwa jana. Ni wimbo ambao Zuchu anasema anao ndani karibia mwaka mzima, na ameelezea pia jinsi gani ambavyo alipata nafasi ya kumshirikisha Spyro kwenye huo wimbo, na upo ni moja kati ya nyimbo ambazo ni kali sana kwenye albamu ya Zuchu, Peace and Amani.
Till I Die ambao umemshirikisha Spyro.
Yeah. Spyro, yeah.
What's the story behind?
Mimi na Spyro tulifanya remix ya wimbo wake Who Is Your Guy. Kipindi kile unafanya vizuri sana. Kwa hiyo wakatoa remix na management yake ya Tiwa Savage. Kipindi hiko nilikuwa sijui kama walikuwa wana remix ya Tiwa. So walivyotoa wakawa wanalazimisha na mimi nitoe remix yangu. So management yangu kasema hapana. A remix is a remix. Remix ya Tiwa ishatoka, ishafanya vizuri. Ya kwetu sidhani kama itatoka itapata attention ile tulikuwa tunaisubiria, kwa sababu sisi tulikuwa tunataka exclusivity kwamba huyu ndo msanii ambaye kwa Spyro tukakaa tukawaza tufanye kitu gani kingine.
Ndio.
Kwa huu wimbo una zaidi ya mwaka ndani. Tukautengeneza, haukutoka, so finally muda wake ndo umekuja, imetoka sasa hivi. Nimeandika mimi na Spyro wote.
Wote wawili mmeandika eh?
Yeye kaandika.
Unaona bwana, so baada ya kuwa amezungumza hivyo huyu akaja akasema kwamba Kitenge na Zembwela mnamwangalia sana mke wa bosi wenu. Mkifukuzwa kazi msije mkaanza kulalamika. Mimi nawatonya tu kiofisa. Huyu hapa amewaangalia Zembwela na Kitenge akaona wanamwangalia sana Zuchu. Wanamwangalia sana Zuchu, wanashangaa wanasema kabinti aka vipi namna gani aka? Ndo kadoni aka, ndo mke wa bosi bwana huyo. Unajua zile kwa kumwangalia sio kosa jamani, sio issue. Yakasema pia kwamba hao ni maanko jamani, wanataka mahari kutoka kwa Nasibu 2025. Kwa sababu kwamba huyo binti anajua kuimba balaa. Yakasema pia kwamba noma sana. Kwa sababu kwamba Zuchu mama umebaruza. Yakasema kwamba shemeji Zuchu akiwa usafini. Kwa sababu kwamba I think LG ni mkali nao. Jamani, nyimbo kali sana Zuchu. Kwa sababu kwamba du I say Zuchu anaimba sana I say. Kwa sababu kwamba mwambieni anarudishie nauli yangu mbwa huyo. Nilimuita saa 7 za usiku, yeye anaenda kuimba kwenye nyimbo. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu anajua sana. Kwa sababu kwamba Zura we ni msanii. Kwa sababu kwamba stop stop stop. It's impossible. Anasema kwamba I'm a millionaire and I don't know what to do with my money. Akasema pia kwamba ndo maana mliamua anasemaje kwamba ndio maana mliamua kuua bwana tu, maana huu ungemtukanisha Spyro. Yakasema pia kwamba Kiswahili kitengwe jamani. Anasema hii ni lugha nzuri sana. Yakasema kwamba chombo ya bosi kwenye 1 na 2. Kwa sababu kwamba Zuchu congratulations. Yakasema pia kwamba Zembwela hilo jicho. Yakasema kwamba my favorite song. Kwa sababu kwamba ila Zuchu. Kwa sababu kwamba then Diamond na Jux wakaona wafanye copy yao ya Bora ni Enjoy. Spyro akawapiga lawsuit. Anasema kwamba na wakampunguzia pesa za audio hadi na video. Wasafi mko waongo nye, afadhali Mange Kimambi huwa anatoa siri. Huyu akaja akasema pia kwamba pochi kali bei sawa na bure. Kwa sababu kwamba one of the biggest song. Unaona bwana. So yeah. Huyu akaja akasema walai, one of the best album in East Africa ever heard. Akasema pia kwamba big up sana Queen. Anasema this is amazing. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba nimesikia 90% za comment hapa ni za kulipwa na Wasafi.
Huyu akaja akasema pia kwamba mwendo wa makwenzi tu. Yakasema pia kwamba I don't care ni hatari imekaa, anasema kwamba imekaa kimambele. Anasema kwamba Troni kaupiga mwingi. Yakasema pia kwamba PM album is too hot. Huyu akaja akasema kwamba dada Zuchu kiatu kwamba dada Zuchu okay. Yakasema pia kwamba sawa Zuchu, I love you so much. Kwa sababu kwamba najuaga kukupenda tu, nothing else. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje, usichezewe, magonjwa yapo mjue jamani, vaini condom. Wasichana wavulana kuanzia miaka 15 mpaka 24, takwimu yaonesha ndio wameathirika sana na HIV. Cha kufanya hapa ni kuwa na mpenzi mmoja na ukiruhusu ukawachezea kwamba na ukiruhusu akawachezea ndugu atakachokuletea ni magonjwa. Anasema kwamba na kutorozika na dudula yuyu kwa suruali tu, asante. Ametoa ushauri, ni kitu kizuri. Ni Rachel Dangwa huyu. Yakasema pia kwamba kiboko ya wambea Zuchu, anasema kwamba umeweza sana ise, album bora ya mwaka. Kwa sababu kwamba Zuchu, you are doing well with Peace and Money album. Anasema may God increase your success. Anasema always gonna be your fan. Anasema sinzi raha to lollipop. Yakasema pia kwamba Zuchu nakupendaga sana. Kwa sababu kwamba sasa anasemaje? Anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema sawa, daking'ang'a, ndoa tunayo na tunatamba nayo. Yakasema pia kwamba Tinini nimetokea kuipenda sana. So huyu hapa ameungana pia na mimi ambao tunaikubali Tinini, Zuchu featuring H at the Band kutokea Kenya.